Habari gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Ukristo na Vijana, na siku ya leo ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya somo letu la wiki iliyopita la kijana na mahusiano. Kwenye wiki iliyopita tuliishia na swali letu ambalo linasema, je, uko tayari kumpenda kama alivyo? Nami sina neno, nimkaribishe moja kwa moja mwinjilisti aweze kuendelea na somo letu.
Amen. Asante sana. Karibu sana kwa kufuatilia somo letu ambalo tulitoa wiki iliyoisha na sasa tunaendelea na mahali ambako tulikuwa tumeishia. Je, tuliishia kwenye swali ambalo linasema, je, unaweza kumpenda kama alivyo? Lakini mada ya somo letu ilikuwa inasema mambo saba au maswali saba ambayo unapaswa kujiuliza kabla hujaanzisha safari ya mahusiano. Na hili somo lilikuwa specific sana kwa watu ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Na tukaangalia maswali hayo na tukasema kwamba kwenye swala hili la mahusiano ni swala nyeti sana ambalo kwa kupitia mahusiano unaweza kuyaharibu maisha yako, pia unaweza kuyajenga maisha yako. Kwa kupitia mahusiano unaweza kuharibu kesho yako kwa sababu ya kuunganika na mtu ambaye sio sahihi, akakuharibia maisha yako. Na haya tumeona kwenye jamii, tumeona huko makanisani, tumeona sehemu mbalimbali kwamba watu wameharibu maisha yao kwa sababu waliunganika na watu fulani kwenye maisha. Walimruhusu mtu fulani akamwamini kama mume, akamwamini kama mke, baadaye akaharibu maisha yake. Sasa tutamani haya mambo endelee, yazidi kuendelea na kuharibu maisha ya wengi. Tunatamani kutoa breakthrough kwenye haya mambo. Tunajua changamoto nyingi sana ziko kwa vijana, na hili moja eneo ni eneo nyeti sana ambalo linasumbua vijana wengi, masuala ya mahusiano. Na wengine hawajui maswali yao wanapataje majibu, hawajui. Na watu ambao walitarajia kuleta majibu na wasaidie, wamewezekana wamekuwa mbali nao, hawapati msaada. Kwa sasa unakuta kijana mwisho wa siku anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Anajikuta ameingia eneo ambalo sio sahihi, maisha yake yameharibika. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa mtu anampenda Mungu, alikuwa ni kijana ambaye anajitoa kwa mambo ya Mungu, lakini sasa hivi hayupo tena. Hataki tena mambo ya Mungu, hataki tena mambo ya ibada, ameenda huko nje. Hataki. Sasa ndio maana tukawa tunaongea na wewe ambaye kijana unatusikiliza, haya maswali ujiulize kabla hujaanzisha safari ya mahusiano, kabla hujawa miongoni mwao waliokosea, kwa sababu ukiwa miongoni mwao waliokosea utakuja kuwa mwalimu baadaye, utaanza kuwafundisha watu. But it's better sasa hivi ukachukua mambo na ukafanyia kazi ya kusaidie, ili na wewe usije kuwa miongoni mwa watu ambao wameachwa au wanalia kwa sababu ya masuala haya ya mahusiano. Kwa sababu kwa nini tunaongea mambo ya mahusiano? Unajua kwa sababu gani? Mtu kupitia mahusiano anaweza akaharibu maisha yake hata ya ibada na mahusiano yake na Mungu. Anaweza akaharibu mahusiano yake, mwingine anaweza akaharibu hata kazi yake. Sio masuala ya mahusiano, karibu kazi, akaharibu kibarua. Kwa sababu ya mahusiano. So ni eneo nyeti kidogo. So maswali tulijiuliza maswali kama sita, na swali la saba ndipo ambapo tuliishia.
Tuliishia, ndio.
Ndio. Lakini swali lile la sita, swali la sita ambalo nilizungumza kwa uchache, lakini pia leo nitaliwekea mkazo pia kidogo, alafu tutaenda kwenye swali la saba na baadaye tutajadili mambo muhimu ya kukusaidia. Tulikuwa tuko specific kwa kijana wa kiume na tukasema kwamba je, huyo binti analizungumziaje swala la sex before marriage? Kumbuka wewe ni kijana Mkristo, usijisahaulishe. Wewe ni kijana Mkristo. So kijana Mkristo kuna maadili ya Kikristo ambayo tumefundishwa na ambayo neno la Mungu limetutaka tuishi katika hayo. So kuna mambo ambayo hatupaswi kuyafanya, sio sawa kabisa. Kwa hiyo ni lazima ku maintain standard ya neno la Mungu, lakini ku maintain mafundisho ambayo tunafundishwa. Na ili eneo ni eneo ambalo linasumbua wengi. Vijana wengi wamedanganywa, wengine wamejikuta wameingia kwenye vishawishi kwenye ile eneo la sex na likakuta limeharibu maisha ya watu wengi. Nilitoa mfano kipindi kilichopita, mtu mmoja ambaye alinifuata ofisini akaja kuomba ushauri wa mambo ambayo alikutana nayo kwenye masuala ya mahusiano haya. Kutana na kijana akaanzisha naye safari ya mahusiano. At the end of the day yule kijana akamharibia maisha yake.
Na hakubali tena kuskip, kumwacha. Anasema mimi nampenda na nini na mpaka hapa tumesha bondi naye na mimi naona kama yani sasa hivi siwezi kuishi bila yeye. Sasa huwezi kuishi bila yeye, hajakutolea mahari, hajaenda nyumbani kwenu, hajafanyaje. Ni hatari. Lakini pia ni kijana wa Kikristo, ni binti, sorry, ni binti wa Kikristo. Anafanya hayo mambo. Kwa hiyo wako wengi sana ambao mabinti na vijana. Wengine wako kanisani, wanakwaya kwa wanakwaya. Mwanakwaya anamchukua huyu mwanakwaya. Mwana praise anamchukua. Yako mambo ya ajabu yanaendelea. Ndio maana hili somo ni la muhimu sana kulifundisha mara kwa mara. Yako mambo mengi ya ajabu yanaendelea kwenye makanisa. Viko vitu vingi vya ajabu vinafanyika, wachungaji hawajui, wazee wa kanisa hawajui, wazazi hawajui. Yanafanyika behind, yanafanyika huko kwenye pazia, hawatu hawajui. Sasa haya mambo yatakuharibia maisha yako, mimi nakwambia. Lazima kwenye swala linapofika la kutafuta mke wa kuoa, mume wa kuolewa naye, ni lazima kuweka X kwenye eneo la sex, kwamba hatuta seksi mpaka tutakapooana. Hatuta seksi mpaka tutakapooana. Tulisoma andiko kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14.
Kwenye usizini.
Biblia inasema usizini. Huyo ni Mungu amesema usizini, na hizo ni amri. Kwenye zile amri 10 Mungu amesema usizini, ni dhambi mbele za Mungu. Ni dhambi mbele za Mungu. Utayaharibu maisha yako, utaharibu ushirika wako na Mungu, utauondoa mkono wa Mungu kukusaidia kwenye maisha yako kwa sababu ya maisha ya uzinzi. Kwa hiyo hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza. Je, huyu mtu anachukuliaje ile eneo? Analionaje? Ukiona amelipa kipaumbele na umejaribu kumwambia na anaona kama yeye kwake hawezi. Anaona mimi siwezi, unajua nitakuwaje na msichana wa mtu, najua nitauziwaje mbuzi kwenye gunia. Si unajua kuna zile wanasema lazima tujaribishe, mitambo inafanya kazi. Unajaribisha mitambo inafanya kazi. Unajaribisha unapewa na mimba. Unajaribisha jamaa la kuacha. Na nikwambie siri, acha nikupe siri. Binti ambaye unatutazama, acha nikupe siri. Kijana akisha sex na wewe, ujue atakoa. Katika vijana 100, katika vijana 100 wako hapo wako, naweza kusema ni 10. Yaani amekuhurumia na kweli alikuwa anakupenda ila basi tu. Lakini 90 wote hao hamna. Asilimia kubwa ya vijana akishalala na wewe hakuhitaji tena, anatafuta mwingine mpya. Sababu alikutamani tu, hajakupenda. Na ukiona amelala na wewe alafu baadaye akachukua maamuzi akataka kukuoa, wewe kweli alikuwa anakupenda. Ila asilimia kubwa yuko anavutwa na tamaa tu. Alikuona vile ulivyo na unavyoonekana, akakupenda, akakuchukua, akakuweka ndani, akakuchezea, akakuacha. Haya, na wanawake walivyo, sijajua mna wanawake wana shida gani? Yaani anafikiri kwamba sex ni kama zawadi kwa mwanaume. Anaona kama ili muishe nampenda, acha nimpe zawadi. Yaani sawa, niko tayari kulala naye. Anaona kama vile ndo anaonyesha upendo. Lakini sio kweli, unaharibu maisha yako. Unaharibu maisha yako. Don't do that. Ukiwa ni kijana wa Kristo usifanye hivyo. Ni dhambi mbele za Mungu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo hili swala ni lazima kulitazama kwa umakini sana. Nataka kuanzisha safari ya ndoa, nyinyi wachumba, hakikisheni swala la seksi amlipi kipaumbele. Kwamba tutavumilia, tutasubiri, nitakuoa, tutaoana, mimi nitakuoa kwako. Lakini swali jingine la saba, kuna maswali saba ambayo kijana anapaswa kujiuliza kabla hajaanzisha safari ya mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa. Swali la saba, je, uko tayari kumpenda? Uko tayari kumpenda? Tuliishia. Uko tayari kumpenda huyo kijana? Uko tayari kumpenda? Usianzishe safari ya mahusiano na mtu ambaye unaona moyo wako, yani unaona moyo wako umpendi au umpendi, ila tu yani basi tu. Unajua kuna watu ambao wako kwenye mahusiano, yani basi tu kwenye mahusiano. Hawezi, kuna mtu yeye hawezi kuwa yani awe ndio hivi hana mahusiano. Anaona kama ataumwa. Ana break leo, anaanzisha mengine kesho. Yaani hawezi kukaa bila mahusiano. Raha yake yeye awe tu na mahusiano, mtu anamchatisha, hey baby, umeamkaje, umekulaje na nini? Basi yeye anasikia raha. Kuna watu wa namna hiyo.
Sasa swali hili mojawapo la kujiuliza, uko tayari kumpenda huyo kijana? Uko tayari kumpenda? Unasema unamkubalia, sawa? Ameku approach kwamba anakupenda na moja mbili tatu, unamkubalia, lakini moyoni unasema basi tuna ni tusukumane sukumane siku ziende, alafu nitapata mtu.
Siku ziende.
Sasa mwenzako amejicommit, yuko serious, wewe hauko serious. Na haya mambo nimeyaona, yaani kuna vijana ambao yani kweli unakuta binti yuko serious kabisa, anatamani kufunga ndoa, ila yupo na kijana ambaye hayuko serious. Umeona? Alafu kuna mahusiano mengine tena, kijana yuko serious, anatamani kufunga ndoa, binti hayuko serious. Yaani anajua sasa Jose mimi hatuwezi kuoana. Najua kabisa na yaani unahangaika wewe, unajitoa kwa mtu afanya vyote. Ah, siwezi kumuoa. Unampotezea kijana watu muda. Unampotezea binti watu muda. Bora uskip, mwambie bwana, sasa mimi ukweli siko tayari kwa sasa. Au unapoona mimi na wewe haiwezekani kuwa kwenye swala la kufikiria kwenye ndoa. Ni bora umwache binti wa watu atafute mtu mwingine wa kuolewa naye. Mwache kijana wa watu atafute mtu wa kumuoa kuliko kuwa unampotezea muda. Mtu anajitoa kwako, anajitoa kwa muda, anajitoa kwa vitu, anafanya vitu mbalimbali kwa ajili yako, lakini wewe mtu wa Mungu huna time kabisa. Huna time. Mtu huyu ambaye unatarajia kumchumbia, unatarajia kuingia naye kwenye ndoa, kisha unampenda. Hakikisha unampenda. Mpende na hapa nimesema mpende kama alivyo. Mpende. Mpende. Hapa ile eneo ni la muhimu sana. La muhimu sana. Hasa pia kwa sisi vijana wa kiume, hasa kwa wanaume pia, kwa sababu Biblia imesema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Umeamua kuingia kwenye mahusiano, hakikisha huyo mtu unampenda, na atakuwa na madhaifu, atakuwa na mapungufu, ila mpende kama alivyo. Unaweza kusomea kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Hebu tuone kitu fulani kuhusu upendo hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari kuanzia wa 4.
Wakorinto wa kwanza
Tupate kitu fulani hapo kwa habari ya upendo. Uko tayari kumpenda? Uko tayari kumpenda?
mstari ule wangapi?
Wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4.
Inasema upendo huvumilia, ufadhili,
Naomba urudie, twende taratibu.
upendo huvumilia.
Upendo uvumilia, si ndio? Mtu anakupenda lakini hawezi kuvumilia. Hilo jiulize mara mbili mbili. Anakupenda lakini kuvumilia hawezi. Hawezi kuvumilia sex before marriage. Hawezi kuvumilia kwamba nisubiri tu baada ya muda tukioana hawezi kuvumilia. Weka question mark.
Ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Au usudu, Hautakabali, haujivune.
Niendelee mstari wa 5.
Endelea kusoma.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu. Sikiliza. Mtu anayekupenda atakuheshimu. Atakuheshimu. Ila ukitaka kuona mtu anakukoseshea heshima, uwe na hakika kuna namna upendo wake kwako inawezekana umepungua, umeisha, au haupo kabisa. Mtu kama anaweza kufanyia vitu vya dharau kijana au binti, uwe unajua kabisa hapo hamna upendo tena. Ila mtu kama anakupenda kweli, atakuheshimu, atakuwa na adabu kwa mwanaume, kwa mwanamke pia. Kwenye adabu anaendelea kusema
Tumeishia kwenye upendo wa fanyeni.
kwenye adabu haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Sikiliza, sikiliza hata na wanandoa hapa labda tuambie na wanandoa pia kwamba yale mambo ya kuhesabu mabaya, kwamba alinifanyia hivi, anatunza, alinifanyia hivi, yani alikufanyia mume wako kitu, yale mambo umeyatunza kama kumbukumbu, yaani unasubiria aje ajichanganye siku moja niweze kumpa listi ya mambo aliyokufanyia. Unahesabu mabaya aliyokutendea.
Unahesabu kwamba alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, hapa alinifanyia hivi, hapa unakumbuka ulivyonifanyia, unakumbuka ulichonifanyia kile, unakumbuka ulichonifanyia kile. Upendo hauko hivyo. Upendo hauhesabu mabaya. Hesabu, wewe umehesabu mangapi mpaka sasa? Unayomkumbushia mwenzako kila wakati, kana kwamba wewe waga ukosei. Umeona watu walivyo? Yaani kuna watu yaani anaonaga yeye tu aga akoseage, ila yeye mume wake ndo anakoseaga, mke wake ndo aga anakosea, ila yeye waga akosei. Na kuna watu wa hivyo. Wapo hata vijana wengine wako hivyo. Mwenzake akikosea kidogo analipuka, ana paniki, anafanyaje? Sijui nini na nini na nini. Lakini yeye akikosea, waga mwenzake anamsamehe tu. Anaendelea kusemaje?
Inaendelea kusema kwamba haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Haufurahii udhalimu,
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahili yote.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, Ustahili yote. Ishie tu hapo. Uvumilia yote. Uamini yote. Unakuja na mahusiano na mtu alafu muamini. Takuwa tena, takuwa naongea na mwanaume mwingine. Unaongea na nani? Unaongea na nani? Unachat na nani? Unachat na nani? Kwa nini muamini? Upendo, Biblia imesema uvumilia yote, huamini yote. Sikuamini kabisa, yani siwezi kuamini wewe, unachoniambia siwezi siamini. Unakuwa mdadisi, yani hutaki kuamini kitu ambacho anakuambia mwenzako. Kwa nini usiamini? Unaweza kuniambia wewe mtumishi, unajua wewe hujui tu, wewe hujui tu huyu mtu wangu alivyo. Alivyo na mambo yake, lakini nakwambia sasa upendo, sifa za upendo hizo, uvumilia yote, uamini yote. Alafu ufanyaje kwenye uamini? Endelea kusema ufanyaje tena? Uamini yote,
Unasema uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote.
Ustahimili yote. Lakini pia anasemaje mstari ule wa mwisho? Anasema upendo.
Mstari wa 8 unasema upendo haupungui neno wakati wote.
Upendo haupungui neno wakati wote. Upendo haupunguagi neno wakati wote. Kuna watu ambao yani upendo wake wanaonyeshaga kwa msimu, kwa matukio fulani fulani, yani mpaka afanyiwe tukio fulani ndo anaonyesha kwamba nakupenda. Yani ila nje na hapo hamna. Mpaka labda umletee zawadi au mpaka labda umtoe out au mpaka umfanyaje, yani kuna baadhi ya mambo fulani mpaka uyafanye ndo anaanza kuonyesha kwamba I love you. Lakini upendo haupungui neno wakati wote, unacho huna nakupenda. Yani mimi nimeamua tu kukupenda, yani nimekupenda kama ulivyo. Una kazi huna ndio hivyo, yani nimekupenda. Haupungui neno. Nakupenda kama ulivyo na mapungufu yako hayo hayo. Mfupi wewe nakupenda. Mrefu msijui ukoje wewe nakupenda. Una komwe nakupenda. Nakupenda kama ulivyo. Yaani nakupenda mimi kama ulivyo. Ukishaanza kuona mtu anaanza pia kukucriticize, huyo kwa kweli mwangalia kwa makini. Mwangalia kwa makini. Mtu ambaye anaona yeye kila wakati anakriticize tu, yani anaona wewe unajua na nini, unajua ulivyokaa hivi, unavyokaa hivi, sio unajua unapaswa. Huyo mtu mwangalie vizuri. Ila mtu anayekupenda kweli atakuvumilia, hawezi kukriticize kwa namna hiyo, atakuheshimu, atakupenda kama ulivyo. Hilo ni swali ambalo unapaswa ujiulize. Lakini pia labda swali tu la ziada jingine ambalo unapaswa pia kujiuliza, je, huyu mtu ana ushirika mmoja na wewe hasa wa kiimani? Dini yake? Sasa hapa niseme kwenye dini, lakini pia kwenye dhehebu. Dhehebu lake na la kwako vipi? Dini yake na ya kwako vipi? Huyo mtu ambaye unaanzisha naye mahusiano. Nilisema kipindi kilichopita kwamba usianzishe mahusiano na mtu ambaye hayuko na imani moja na wewe. Usianzishe mahusiano na mtu ambaye hayuko imani. Kumbuka wewe ni kijana wa Kristo. Usianzishe mahusiano na mtu ambaye sio imani moja na wewe. Muislamu acha aolewe na Muislamu mwenzake. Muislamu acha aoe Muislamu mwenzake. Mkristo acha aoe Mkristo mwenzake. Mkristo acha aolewe na Mkristo mwenzake. Ila usianzishe mahusiano na mtu mwingine. So, unajua kuna mtu anasema, ananipenda sana, yani anacare, ananipenda, yani sijawahi kuona. Sijaona mtu namna hii. Unajua? Unaona, sijaona mimi, sijaona kwingine, sijaona. Yaani huyu ndo naona he is the right one to me, naona huyu ndo mimi ananifaa.
Sijaona kabisa, mimi niko tayari tu. Unajua tunaweza kufunga hata ndoa ya serikali. Wewe ukasali huko, mimi nikasali huku. Usifanye hiko kitu. Kama wewe ni kijana wa Kristo usifanye hiko kitu. Huyo mwacha atampata wa kwake. Na usio kadanganyika, atasema, unajua mwingine anaweza kusema kwamba amesema atabadilisha dini. Na wajua. Anasema atabadilisha dini. Anasema tukiona atabadilisha dini. Jichanganye. Mchukue. Chukuliwa uone. Nakwambia utausahau mlango wa kanisa. Zile kwaya zilikuwa tunaziimba kule kanisani utakuwa unaziangalia kwenye TV na akiwa hayupo huyo mwanaume. Nje na hapo, mtu wa Mungu, fanya maamuzi mapema kabla hujajiingiza huko. Na hapa pia kwenye eneo la dhehebu, huyo mtu je, ana mwelekeo wa dhehebu moja na wewe? The reason ni sababu mojawapo kubwa ya msingi ambayo unapaswa kuishika kichwani. Huyo mtu ameokoka. Na tunapozungumza pia kuokoka, lazima uangalie maisha yake, mwenendo wake. Kweli anachoongea na anachokiishi vipi? Kuna uwiano? Lazima uangalie ameokoka huyo kijana, ameokoka huyo binti. Anaweza kuwa kweli anasali dhehebu fulani, anasali mahali fulani, lakini ameokoka, anampenda Yesu. Ni mtu mzuri tu. Sasa mimi nataka MKKT mwenzangu. Mimi nataka MWC mwenzangu. Mimi nataka Mpentekoste mwenzangu. Kama unataka Mungu akupe mtu sahihi, nikufundishe kitu. Kama unataka Mungu akupe mtu sahihi, be flexible. Usimpangie Mungu namna atakavyomleta huyo mtu. Ila Mungu hawezi kuletea mtu ambaye sio sahihi, lakini pia Mungu hawezi kuletea mtu ambaye anatoka nje ya imani na wewe. Ila ukiwa flexible na kumwomba Mungu akusaidie kupata mtu sahihi, Mungu atakuletea mtu sahihi mpaka mwenyewe utashangaa. Ila ukisema mimi nataka MTAG mwenzangu. Kuna wa TAG hawajaokoka. Anasema MTAG, unajua wengine hawajaokoka, natafuta aliyeokoka kama mimi. Wewe unajua mtu aliyeokoka. Mambo haya yapo. Sikiliza nikwambie, Jocelyn, kuna mabinti ambao wameshindwa kuolewa, wameshindwa kupata ndoa kwa sababu ya mtizamo wa madhehebu na dini. Yaani mtu amekosa mtu sahihi wa kumuoa. Sio kwamba hawaji watu sahihi kumuoa, wa kutaka kumuoa, lakini kwa sababu ya mambo ya kidhehebu. Kuna kanisa mtu mchungaji anabaki na mabinti zake tu kanisani, anawazuia wasiolewe na watu wa makanisa mengine. Kwamba najua usiolewe na wale sio waja nini, wale sio na nini wajaokoka. Oh, usiende huko, usijifanya fanyaje. Unashindwa kumsikiliza Mungu ambaye amekuletea mtu sahihi kwako. Na unaamua kuwasikiliza sana wanadamu na umeamua kuwapa imani yote na kuwaelekezea macho yako yote kwao. Mtu wa Mungu, utafikisha miaka 40 bado hujaolewa. Hili ni tatizo sana, ni tatizo kubwa, na ni vile tu hatuwezi kuliongea in deep sana, lakini ni changamoto kubwa sana. Mabinti wamebaki kanisani, wameshindwa kuolewa kwa sababu ya haya mambo. Wanafikiria tu apate mtu wa kanisani kwao hapo, na wakati mwingine wanaanza kunyang'anyana na wanaume hapo, unaona vitu kama hivyo, which is not good. Lakini mtu wa Mungu ambaye wewe unanisikia hapo, kama unamwomba Mungu akupe mtu sahihi, lazima uwe flexible na umwache Mungu akusaidie kwa namna ambavyo yeye anaona. Mtu sahihi atatokea wapi wewe hujui. Wewe muombe Mungu, relax. Mungu atakuletea mtu sahihi. Lakini pia katika yote haya niliyosema, kwa habari ya kupata mtu sahihi, ni lazima kuhakikisha wewe pia unakuwa mtu sahihi. Hakikisha unakuwa mtu sahihi. Hakikisha unakuwa mtu bora. Unapotaka mtu bora, hakikisha unakuwa mtu bora. Unapotaka mtu sahihi, hakikisha na wewe unakuwa mtu sahihi ili uweze kuattract mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini pia una bado hujafanya maamuzi mazuri kwenye ushirika wako na Mungu. Ni saa nzuri pia ya kufanya maamuzi mazuri ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana wewe ambaye unatutazama muda huu ni kijana. Inawezekana haya mambo tuliyozungumza umepitia changamoto nyingi kwenye eneo la kimahusiano, wakati mwingine ume give up, umekata tamaa. Na mtu amekata tamaa kabisa, yani amekata tamaa, mambo haya yamemharibia maisha yake na hamtaki Mungu tena. Sababu alishakosea, na maybe hiyo kijana naye akawa amemskip, hataki tena kumuona, akafanyaje kijana? Inawezekana ni wewe unanisikiliza na kunitazama, unapitia hiyo changamoto, umemwacha na Mungu, hutaki tena mambo ya Mungu, umerudi nyuma. Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Mungu anaweza tena akarejesha maisha yako kwa upya. Uliharibu, ukaingia mahali ambako sio sahihi, sasa hivi unateseka, unahangaika, unalia. Mungu anaweza kukusaidia bado. Kuna uwezekano wa Mungu kukusaidia bado. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza maisha yako na Mungu. Na wewe kijana ambaye bado unarukaruka maisha yako hayajakaa vizuri, ushirika wako na Mungu haujakaa vizuri. Upo leo kanisani, kesho upo uko unarukaruka na mwanamke, unarukaruka na hivi, unarukaruka na mahusiano, unaumiza mabinti wa watu, unaumiza vijana wa watu. Don't do that. Itakuharibia maisha yako. Kumbuka utakuja kuzaa na wewe.
Wanasemaga kuna ule msemo ni wa Kiingereza wanasema what goes around comes around.
Yeah. Yeah. It's a matter of time.
Kweli.
Utazaa, alafu inapokuaga utazaa mabinti. Hey, utawazaa. Wewe unaharibu mabinti za watu, watakuja wa kwako. Usiwe mkali utakapoanza na wao kuharibiwa na vijana wengine. Yeah. Sababu mbegu unayoipanda itaota. Tabia unayoifanya sasa hivi itaota. Acha kuharibu vijana wa watu, acha kuharibu mabinti wa watu. Unaona kabisa huyu mtu sina plan naye yote, mwacha aende. Usimpotezee muda.
Kwani ni vijana tu wanaoharibu mabinti? Hakuna mabinti wanaoharibu vijana?
Hata mabinti wapo. Wapo pia mabinti wana hizo tabia. Ana kijana watu ameweka pale nguvu, amewekeza pale, anasema hapa nimepata future wife. Na sasa hapa nimemaliza. Kijana anajimwaga. Binti anamuingiza kijana kwenye majaribu, kijana anaharibu mambo, mwelekeo wa maisha yake unapotea. Sasa usiwe miongoni mwa kuharibu watu. Kama unaona kabisa huna mpango wa kuoa kesho wala kesho kutwa, mwakani wala mwaka ujao, fanya mambo mengine. Acha kabisa, usiingie mahusiano na mtu. Mwache binti wa watu, mwache kijana wa watu, atafute mtu sahihi ambaye anatamani kuolewa naye, ila usilazimishe. Inawezekana kuna mwingine yuko kwenye mahusiano sasa hivi, ana mahusiano sasa hivi, ila anajua sasa niko mahusiano sio, yani mahusiano sio sahihi, ila yupo kwenye mahusiano. Kuna mtu wa namna hiyo pia. Wewe pia unahitaji msaada, unaweza kunitafuta nikakusaidia baadhi ya mambo. Sababu kuna mtu sasa natokaje, ameshaingia tayari kwenye mahusiano, amejiwekeza na nini, nafanyaje, natokaje? Tutafute, tutakusaidia baadhi ya mambo ya kufanya. Ila wewe ambaye bado, lakini pia wewe ambaye uko tayari ndani kwenye mahusiano, wewe pia unapaswa kuangalia haya maswali, ujiulize. Ukiona kwa asilimia kubwa maswali haya huna majibu, basi unaweza kuskip haya mahusiano, unaweza kuachana na haya mahusiano.
Nikushukuru mwinjilisti, na siku ya leo tumehitimisha sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu tulichoanza nacho toka wiki iliyopita ya kijana na mahusiano.
Naam. Yes.
Huwa kanisani wanasema kila mwenye sikio na asikie.
Asikie.
Na binafsi pia nimebarikiwa tena kwa sababu ni somo lile lile tulioanza nayo wiki iliyopita. Lakini kuna watu wangependa kuuliza maswali bado. Itakuwa vizuri kama ukiwatajia namba yako ya simu.
Sawa. Andika hii namba na kama una swali lolote utanijulisha. 0629 97 60 54. 0629 97 60 54. Mungu akubariki sana.
Amina. Nikushukuru mtazamaji uliyekuwa nasi kwenye kipindi chetu cha leo, sehemu ya pili ya kijana na mahusiano. Na siku ya leo tumehitimisha sehemu ya pili ya kipindi chetu, lakini unaweza kutufuatilia kwa vipindi vyote vilivyotangulia katika chaneli yetu ya Channel 10 Plus kule YouTube. Nikushukuru na kufikia siku ya leo sina la ziada. Asanteni.